Dozen Selection.
Karibu tena Dozen Selection right now, minute advance ya 2, na leo tupo na Abbah Process, au sio? Ametajwa sana na Darassa pamoja na so many artists. Kingine kikubwa ambacho hujui kuhusiana na Abbah, ameingia kwa mikono miwili kwenye muziki. I don't know ni kwa sababu iko na Marioo anatungiwa bure ama michongo mingine kibao. Tupo na Abbah kwenye Dozen Selection. Usisahau kusubscribe bro.
Mambo vipi?
Kama kawa mnyama sana Abbah.
Uko poa?
Hii vipi?
Ah, ndio hivyo, unyama unyamani mami. Yeah.
Hivi kuingia kwenye muziki ni tafsiri kwamba kwa sababu unakaa na wasanii that's why ukawa unapata hizo feelings za kuwa mwanamuziki?
Ah, mimi ni mwanamuziki na maana ni producer. Producer yoyote ni mwanamuziki, sio mtunzi yoyote ni mwanamuziki. Kwa mimi ni mwanamuziki tayari. So kuimba au kufanya muziki kwa upande wa kuimba nimefanya kwa sababu ni hiyo yote ni sekta yangu, sio mimi ni mwanamuziki, kwa hiyo nina nafasi ya kufanya chochote ambacho nahisi naweza kufanya katika muziki, kwa sababu muziki mpana, unajua. Kwa hiyo unaweza kufanya kama unaweza kufanyia muziki kitu chochote unaweza kufanyia. Kama unaweza kuwa songwriter unafanya hivyo, kama unataka kuwa dancer unaweza kuwa dancer, kama unataka, as long as wewe ni mwanamuziki na hujatoka nje ya muziki. So mimi nimejaribu tu kuonyesha upande wangu wa pili wa muziki, lakini pia kufanya kitu ninachotakiwa kufanya as a producer, kwa sababu producer sio ku produce tu peke yake studio. Kuna vitu vingine nje ya kuproduce inabidi kama producer ujiongeze na kufanya. Yes.
Kuna mchizi mmoja kati tunaandaa maswali akasema bana Abbah ana body moja ya hip hop lakini anaimba. Why man? Iko one day anaweza kurap.
Na mimi mwanamuziki naweza kufanya chochote, naweza kurap, naweza kuimba, naweza kufanyaje. Na maana pia katika reels zangu zinazofuata tutaweza kuona jinsi gani ambavyo naweza kuwa yoyote ambaye mimi nataka kuwa as long as nipo kwenye muziki. So ninazo kazi nyingi ndani, sio, nina kazi ambazo nimewashirikisha watu wa kurap na watu wa kuimba, lakini pia sipo kwa sababu ya kuimba tu. Ndio maana umeona kwenye Chibonge mimi sijaimba, hujanisikia nimeimba, lakini Chibonge it's my project. Lakini mimi sijaimba, watu wameimba. Mimi kwenye video tu nimeonekana nimefanya outro. Kwa hiyo siko kwa ajili ya kuimba peke yake kusema kwamba mimi nina uchu wa kuimba. No, mimi nataka ni push projects zangu zifike sehemu kuwe kuna maana ya mimi kuwa Abbah leo, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo inabidi kinachowezekana kufanyika leo kwa uwezo na nafasi yangu nafanya. Yes.
Kwa tuseme sasa hivi kutakuwa kuna mwendelezo wa hizi project zako zitoke, unakusanya artist ambao wana hits, wanatengeneza project, unaihold wewe kama DJ Khaled.
Yes. Ndio maana nimefanya ya kwanza, nimeimba mimi na Marioo na Mensen Selector, ile inaitwa Chombo ya Fundi. Nikaja nikatoa Wanga. Wanga nilishirikisha watu kadhaa, mimi nilifanya chorus peke yake. Wengine wakafanya verses, kuna wakina Baita, kuna wakina Chaiva, kuna wakina Stone, kuna wakina Afromaniac mule. Kuna ladha tofauti tofauti nimefanya. Yeah, lakini this time around nimetoa nyimbo yangu, lakini mimi sijaimba. Kwa hivyo unaona jinsi gani ambavyo mimi nafanya kwa sababu unatakiwa kufanya kiusahihi, sio kufanya kwa sababu inabidi unisikie mimi nimeimba kwenye nyimbo lazima. Mambo hayako hivyo.
Okay, sawa. So kwenye utunzi inakuwaje? Wewe ndo una select melody, unatengeneza mashairi mwenyewe, kila kitu unafanya, au inakuwaje? Au unatoa task kwamba bana Marioo kuna project watu wawili watatu unakaa nao studio unaandikiwa ngoma?
Kitu ambacho ukijui, producer yoyote akiamua kuimba serious anaweza kuimba kama ana sauti. Unajua, kwa sababu vinanda vile unavyosikia kwenye beats zile ni melodies ambazo ndo hizo hizo ndo zinatumika kwenye mtu akiwa anaimba. Kwa hivyo beats zangu nyingi, nyimbo zangu nyingi, au nyimbo nyingi ambazo umesikia pengine watu wanaimba zimefanya kwangu, mimi huwaga natengeneza nyimbo, nafanya melody, kila kitu, mtu akija kusikiza tunaweza tukasaidiana kutia maneno tu na vitu kama hivyo, lakini nyingi mimi nafanya. Nachukua idea na kama hii Chibonge ni idea yangu yote, sio? Yeah, tumekaa na kina na my managers nini na nini, tumekaa tume create hiyo idea. Wanga the same thing, ni idea yangu, mimi niliimba mwenyewe, wao wakaja wakajazia nyama na sio bana. Chombo ya Fundi the same thing, mimi nilikuwa na kitu changu, nimeimba Chombo ya Fundi na verse nikaandika mimi kila kitu, kila kitu. Wakaja wengine baadaye wakakuja wanaongeza nyama, wakina Marioo, maana tunajua wao ni wabaya zaidi kwenye huo upande. Kwa wanakuja, bwana iba mdogo, toa hii, eka hii, eka hii, fanya fanya hivi, na ndivyo kazi zote zinatakiwa kuwa. Lakini mara nyingi nyingi mimi ndo nafanyaga melodies na kila kitu, maneno tunasaidiana, nyingine maneno natunga mimi. Yes.
Kwa hiyo sasa hivi tuseme collection ya hizi track unataka kutoa mixtape ama unataka kutoa album ama mwendelezo huu utaishi wapi?
Au mwendelezo kwa msanii yoyote au mwanamuziki yoyote ambaye atakuwa na ukubwa huo, ili kudhihirisha ukubwa wake na uwezo wake ni lazima atoe album. Umeona bwana? Na mimi kama producer. Tutegemee kuona hiyo album yangu ambayo itakuwa imeshirikisha wasanii wengi wengi wakubwa na ambao tunawajua, wengine wa ndani na nje ya nchi, wengine wasanii young talented artists ambao wanakuja, ambao pia watapenda kupata, watapenda kuwa katika mainstream, watapenda kupata nafasi katika industry, nitawapa nafasi humo. Kwa hiyo tutegemee kuona album, lakini kwa saizi nitatoa tu nyimbo, nitatoa nyimbo mpaka wakati ambao nitakuwa nadhani huu ndo wakati sahihi wa kuachia album yangu, nitaachia hiyo album. Yeah.
Washikaji wanasema EP sasa hivi ina nguvu kuliko album. Opinion yako ikoje?
Kila mtu analo jicho lake. Kila mtu analo jicho lake la kusema kwamba kipi kifanye katika biashara yake ya muziki kinaweza kuwa sawa, unajua. Kwa wao wanavyosema anaweza kuwa wapo sahihi kwa upande wao, lakini pia kwa upande wangu mimi naona pia album ni sahihi kama vile ambavyo naona mimi ni sahihi. Yes, so hivyo ni maono tu ya watu. Yeah.
Marioo na Darassa wanapendelewa sana na Abbah. Mjibu ushabiki.
Na hapana, hapana. Mimi siwapendelei hao, wote wanajipendelea kwa sababu wao tayari wana uwezo wana mauwezo binafsi. Naweza kusema hivyo, na chemistry tuna match na vitu kama hivyo, kwa sababu ukisema Marioo na Darassa, Marioo anapendelea, Abbah anapendelea Marioo na Darassa, hapana. Mimi nafanya kazi na wasanii wengi, lakini pia Marioo anafanya kazi na maproducer wengi, anafanya kazi na Black, sio? Kwa hiyo si mimi tu ambaye nafanya kazi na Marioo, Black anafanya tena kazi nyingi ambazo zimetoka Black ameproduce. Kwa hiyo tunaweza kuona labda ni chemistry, lakini pia ni hard working yao, kwa sababu wao ndio watu ambao mara nyingi wanakuwa wana hiyo passion, wanakuwa wana hiyo spirit ya kufanya kazi kwa bidii. Ndio maana inatukuta kwamba wote katika wakati ambao tunamuja kufanya kazi, tunafanya kazi nyingi, kazi kali zinaweza kwenda. Yeah.
Hivi kuna msanii ambaye hawezi kufanya kazi na Abbah? Akiwa na attitude zipi Abbah hawezi kufanya naye kazi?
Mimi sio msanii tu, tuseme mtu yoyote kibinadamu. Mi sipendi mtu akiwa na attitude mbaya. Attitude zipi? Akiwa mimi napenda sana mtu ana respect, discipline. Discipline ndio kila kitu kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kikazi, sehemu yoyote discipline duniani ndio inatakiwa. Ukiwa mcheza mpira, ukiwa mwimbaji, ukiwa sijui jeshini, ukiwa wapi, mimi napenda mtu awe na discipline, unajua, kwa sababu hiyo ndio itashape vitu vingine vyote kuwa sawa. Ukiwa na discipline utafanya kazi kwa wakati, ukiwa na discipline utaheshimu vitu, ukiwa na yani hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani lazima mtu awe na heshima, ajijue yeye ni nani, ajue set goals, sio ajue kama anatakiwa kufanya nini, na hivyo ndivyo vitu ambavyo mimi vitakuwa vinanifanya ni go so hard kwa ajili yake na vitu kama hivyo. Lakini mtu akiwa mzembe, mtu akiwa na hana heshima, mimi huyo hawezi kuwa upande wangu kabisa, kwa sababu yes.
Hivi kutoa Maua Sama, Abbah amefanya kazi na wasanii wa kike wengine?
Yeah, nimefanya kazi na wasanii wa kike wengine. Nimefanya kazi na Lulu Diva. Yes, nimefanya kazi na nani tena? Huh? Maua, Amber Lulu, yeah, Amber Lulu nimefanya kazi, yeah, nimekumbuka. Nimefanya kazi Amber Lulu na Marioo, sio? Kuna nyimbo yake hapa inaitwa ya machozi, sio yanamiminika. Yeah, nilifanya kazi Amber Lulu, nilifanya kazi, yes, ndio hivyo nani, Lulu Diva. Na kazi nyingi nyingine nimefanya tu na wanawake wengine sijatoka, nyingine zimetoka sikumbuki, kazi nyingi najua.
Challenge inakuwaje? Labda challenge inakuwaje? Kwa sababu swali kubwa laulizwa, rotation ya watoto wa kike kwenye game inakuwa ni ngumu kidogo. Wanabaki wale wale, yani kurise kutoka kwenye underground from kupanda at least kufika level za kina Maua, kina Mbalulu, Lulu Diva inakuwa ni kazi kidogo. As producer, unaona nini ambacho kinakuwa ni challenge?
Ndio kama ninavyokuambia, unajua discipline ndio inaweza kufanya mtu, inaweza kumshape mtu katika umbo lake halisi. Unajua, au umbo ambalo yeye anataka kuwa. Discipline ndio kila kitu. Unajua wengi wanakosa discipline. Wanawake wengi unakuta mwanamke atafanya kazi leo na Abbah, lakini hajui kwa nini anafanya kazi na Abbah. Unajua? Kwa hiyo atakuwa anafanya kazi leo na Abbah, kesho atatoka, ataenda kufanya kazi na huyu, lakini pia kushiriki, kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Wengi wanapenda kuchanganya mapenzi na kazi. Kuchanganya vitu viwili katika kazi ni kukosa kuheshimu kazi yako. Kwa hiyo tunaenda pale pale kwamba unakosa discipline. Ku set goals kwamba mimi bwana inabidi nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi ili nifike pale sehemu. Wengi wanakuwa hawana hizo vitu. Wengi wanakuwa na vitu, unajua msanii especially wa kike, wengi wanapenda kuwa na maisha ya kuigiza kwenye industry, kujifanya wao wana mahela, wengine kumbe maisha hayamruhusu kuishi hivyo. Unakuta mtu anafeli, anasahau kinachomfanya yeye kuwa pale, labda go so hard kufanya muziki na vitu kama hivyo, na kwa hiyo inamkuta Mtu amechanganya mapenzi na muziki wake, anakuja mapenzi anamfanya anagombana na watu ambao wanamsababishia yeye kuwa pale kwenye kazi, then unaona anaharibu kazi taratibu taratibu kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio challenge kubwa kwa upande wa wanawake.
Tuseme sasa hivi Abbah imetokea nafasi ya kwenda kuiwakilisha Tanzania sehemu, lakini producer Abbah tayari imekuwa proved kwamba utaenda, lakini sharti lao moja, lazima uende na msanii mmoja wa kike kwenda naye ili kwenda kwenye hiyo meeting labda inafanyika kuhusiana na muziki, labda maendeleo ya taifa na vitu vingine kibao. Msanii yupi wa kike ungemchagua?
Oh, hiyo itakuwa mtihani kwa sababu gani? Kwa sababu unajua wasanii wa kike wengi wanaimba wanafanya vizuri. Unajua? Yaani kuna msemo unasema unambeba Kulwa, Doto analia, ukimbeba Doto, Kulwa analia. Kwa sababu wote nikiwaangalia wanatofautiana kidogo, lakini kila mtu ana uwezo sehemu yake. Unajua vizuri. Ukiangalia Vanessa ni msanii mkubwa tayari na sisi tunajua ukubwa wake na ukali wake tunajua. Ukimwangalia Maua Sama, ukimwangalia Ruby, ukimwangalia Nandy, wote ni wasanii ambao tayari washafanya maajabu yao na sisi tunajua wana maajabu. So ukiniambia nichague msanii mmoja sintakuwa sawa kwa sababu bado nitakuwa na tamaa ya kumchagua kila mtu. So far wote wanafanya vizuri, yeyote ambaye atakuwa selected mimi nitakuwa sawa naye kwa sababu mimi naamini kwenye kila kipaji cha hao watu ambao nimekutajia sasa hivi.
Kazi yote ya producer ambayo imetengenezwa na producer mwingine tofauti na Abbah unaoikubali ni kazi gani?
Ndio vile vile narudi pale pale, kuna maproducer wengi Bongo. Sawa, na huwezi kusema kwamba unaipenda hii kushinda hii kwa sababu kwanza ni kazi tofauti, zina touches tofauti, sound tofauti. Kwa hiyo unajikuta kuna muda fulani utakuwa yani kuna unajikuta unaipenda hii kwa sababu ni tofauti na hii, ni tofauti na ile, ni tofauti na hii huko. Kwa hiyo unajikuta kwamba kazi zote zitakuwa zimekuvutia kwa sababu ni kazi ambazo zina sound tofauti na ni kazi za maproducer ambao wanajituma na wanafanya, kuna creativity kubwa ndani yake. Kwa hiyo unajikuta kuchagua producer mmoja pia huwezi kusema kwamba nasikiza kazi za producer fulani, nitakuwa nadanganya kwa sababu maproducer wapo wengi na wanafanya vizuri wengi wengi wengi, na tunaona wengine wakubwa, I mean wadogo wanakuja wakali wanafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kuchagua mmoja, ukiniambia nichague wengi nitakuchagia. Yeah.
Abbah ni producer na msanii ambaye hapendi sana kujichanganya na wasanii wenzie. Hii ikoje?
Kujichanganya kwa maana ipi bro?
Mitoko out here and there, hatumuoni Abbah yani kabisa kwenye macho ya watu hamuoni Abbah. Abbah anajifungia sana.
Mimi natoka sana bro. Natoka sana. Na watu ambao wananijua mimi tunakutana, kuna sehemu zangu na tunaendaga tunakutanaga na watu, tuna have some fun na vitu kama hivyo, kwa sababu kama binadamu, kama producer ambaye mara nyingi nafanya creativity job, kwa hiyo inabidi mara nyingi niwe na muda wa kugo na ku free mind yangu, unajua kwenda ku refresh sometimes. Kwa hiyo nadhani watu wananijua nakutanaga nao sana sehemu tofauti tofauti za bata pengine. Yeah.
Kwenye kazi yote lazima kuna kitu cha kutengeneza kama historia. Umeproduce ngoma nyingi sana. Kuna ngoma ambayo ilikupaga challenge sana wakati unaiproduce na huwezi sahau?
Ngoma kwa ngoma, nadhani ngoma challenge yake ndio hivyo hizo tu. Unaweza kufanya kazi kila kitu ikawa nacho lakini ikawa haina chorus. Kwa hiyo mkawa sasa chorus inakuwaje hapa? Kwa sababu as a producer pia ni jukumu langu chorus kuwa nzuri, sio jukumu la pia msanii tu. Yes, kuna ngoma nyingine unafanya unaona bana hii ngoma sound yake hii hapana. Sipendi, inabidi ni tutafute sound nyingine nzuri. Hizo ngoma zimeni challenge kama ngoma gani nikumbuke. Ili ni challenge kidogo kwenye kumix, ilikuwa ni ya Maua Sama. Kuna ngoma inaitwa Nakuelewa, ili ni challenge kwa maana ya kwamba mimi nilikuwa nimeifanya kuna muda nikafanya kuna hii mbona sound vizuri, alafu kesho asubuhi inabidi itoke. Kwa hiyo nikawa na changamoto ya kunini? Nikawa na changamoto ya kufanya nyimbo, ya kufanya mixing haraka haraka on time kwa ajili ya nyimbo kuachiwa kesho. Kwa hiyo hiyo nakumbuka ilinipa challenge pia, na kuna nyimbo nyingine nimesahau, lakini challenge hizo zinatokeaga mara nyingi. Yeah.
Abbah akiwa ana vibe, yani hajafurahi, Abbah amechukia, Abbah yuko na stress, huwa anafanya nini kurudisha mood?
Mimi nacheza sana game za PlayStation. Lakini naangalia sana movie, naenda swimming, kuogelea. Hivyo ndio vitu vyangu mimi. Naingia mazoezini, nafanya vipi? Yeah.
Nikiwa mara nyingi naona sina mood, labda sijisikii vizuri, kwa sababu saa nyingine mtu anaweza kuwa usijisikie vizuri na kitu hujui ni kipi kimekufanya usijisikie vizuri. Yani umeamka tu na siku mbaya. Kwa unajikuta naita bwana mko wapi washikaji, njooni bwana nyumbani, tunakaa tunacheza game nini nini, tunakuwa ya pia story na wana, inanifanya nakuwa sawa.
T-Touch tukipiga naye story na Barnaba, wote ni producers, na walisema Barnaba na High Table Sound, akisema anaanzisha recording label na atawasaini wasanii takriban kama 6-7 hivi. T-Touch mwenyewe amesema ana mpango pia kuwasaini wasanii wengine kuendelea kupush. Kwa Abbah vipi, bado unasikilizia au na hiyo ni process yako pia nayo kuwa na recording label yako?
Mimi na studio yangu na wasanii ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo labda sikui announce rasmi kwa watu kwamba labda na miliki nani, nafanya kazi na nani na nani, lakini ninao wasanii wangu ambao nafanya nao kazi. So nadhani nitakuja rasmi kwa ajili ya kusema nani nafanya naye kazi na tunafanya, lakini wapo watu ambao wanafanya nao kazi na watu ambao wengine wanawajua, kina Baita, kina nani, kina nani, nafanya nao kazi. So nadhani utakuwepo wakati rasmi wa mimi kuwatambulisha wao as bwana, hawa ndio wasanii wangu nafanya nao kazi, sasa hizi tumeanza serious. Yeah, lakini wapo watu ambao nafanya nao kazi na nina studio yangu mimi kama mimi, yes.
Umeshiriki kwenye utengenezaji wa ngoma tatu za Darassa ambazo alizitoa, pengine hakupenda kuita EP, lakini watu wanaona kama ni EP, si ndio? Zimekuwa zina comment nyingi kwamba hajarudi yule Darassa watu ambao walikuwa wanamtarajia. Wewe kwako comment yako ikoje? Unahisi kwamba is right time kwa jamaa kufanya vile?
Mimi kwangu naona amepiga hatua moja kubwa sana, kubwa sana, kwa sababu sisi tunajua wote. Unajua kwa mtu Darassa amekaa almost 2 years bila kusikika, 2 or 1.5 miezi kadhaa bila kusikika. Tunajua hiyo situation ikimtokea mtu mwingine inakuwaga vipi, tunajua wazi inakuwaga ni ngumu kidogo kama Darassa kitu ambacho kifanya saizi, sidhani kama kuna mtu kashawahi kufanya hivyo. Kwa kwangu mimi nimeona ni hatua kubwa sana, na nimeona Darassa hakupotea na hajapotea. Nimeona Darassa alikuwa yupo, lakini tu kitu chake kilikuwa kina vumbi. Kwa hiyo it's been a long time, amerudi, ameangalia kitu chake, ameona kumbe kigoda kina vumbi, kaenda kakifuta kigoda chake, kakalia, anaendelea kupiga mishe zake. Kwa hiyo na sijasikia mtu kasema kwamba labda Darassa hajarudi kama alivyokuwa. Watu wengi simu nyingi ambazo nimepokea za watu, mashabiki wa ndani wa nchi, mashabiki pia wa nje ya nchi, wananiambia bwana da, hongera sana, hongera sana kwa sababu tumeona mmefanya comeback moja kubwa sana. Darassa watu hawajategemea kama angerudi hivi, unajua? Bwana ile goma lile relax hatari sana. Mwingine anasema bwana ile goma lile leo hatari sana, mmeua. Mwingine anasema bwana tumepoteza hatari. So hiyo nyimbo ya mtu kusema kwamba Darassa hajarudi kama vile, sikusikia, labda ndo mimi mwenye surprise sasa hizi kuniambia. Lakini watu wengi wamependa comeback yake kiukweli, na wamenipongeza na wamepongeza Darassa, wametupongeza wote tuseme kwa bwana, kwa kazi ambayo mmefanya ni kazi kubwa sana. Umeona bwana, na wengine wamesema da Darassa you're the best, kwa sababu kufanya hivi pia sio rahisi kwa msanii. Watu wengine wanadhani labda ungekuwa imekuharibu psychologically, unajua. Lakini tumeona ame keep calm, kafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo kumbe kukaa kimya kwake ilikuwa ni plan. Unaelewa vizuri, tofauti na kwamba watu wengine wanakaa kimya kwa sababu inawabidi wakae kimya, lakini yeye kukaa kimya kwake ilikuwa ni plan. So hata kurudi imekuwa plan na amefanya vizuri.
By the way, hata sisi tunasema big up sana kwa sababu ni kazi nzuri umeitengeneza, au sio? Jambo gani kwenye Bongo Flava sasa hivi na sanaa Tanzania au ulifagilie unahisi la kuboa leo kwenye Dozen Selection unataka kuweka wazi?
Jambo ambalo linaniboa kwenye, mimi nadhani tunarudi upande ule ule wa producers. Unajua nasema vitu ambavyo viko wazi sana. Unajua maproducer wana play part kubwa sana kwenye utengenezaji wa nyimbo, eh? Kubwa sana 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 sana. So kwa sababu producer ana play part kubwa sana kwenye utengenezaji wa nyimbo, naheshimu sana wale wasanii ambao wanaheshimu maproducer, wanajua thamani ya producer. Lakini pia najaribu kuambia watu ambao hawajui thamani ya producer. Producer ana play part katika nyimbo, tunaweza kusema 80% producer ame participate kwenye utengenezaji wa kazi yoyote ambayo unaijua. Kwa heshima yake ni kubwa sana, lakini watu wengi wanapenda kuchukulia producer poa. Watu wengi pengine wanasaidiwa, wanakuja, wanapojua wamefika sehemu, at least wana mwanga, wanadharau watu, unajua. Kwa hiyo hiyo sio sawa, unajua, kwa sababu pia producer ni binadamu kama binadamu mwingine, na anajaribu kutoa muda wake kwa kutegemea return in any kind of way, lakini anategemea return.
Unajua unaelewa vizuri. So nachojaribu kusema kwamba watu wajue thamani ya maproducer, lakini pia kuwe na system nzuri ya maproducer kufaidika. Ndio maana ninavyojaribu kuambia, mimi nikisema nilalamike kwamba eti maproducer hawalipwi vizuri, maproducer hawalipi, mimi nitakuwa mjinga. Kwa sababu ili ukulipe inabidi wewe mwenyewe utengeneze njia ya muziki kukulipa. So inabidi ufanye vitu ambavyo unatakiwa kufanya ili muziki ukulipe. Kwa mimi muziki unanilipa. Kwa nini? Kwa sababu ninatangaza njia zangu za muziki kunilipa. Though mazingira yako mazuri sana kwa upande sisi. Sisi ndio tunajaribu kutengeneza hayo mazingira, kuyavuta hayo mazingira kuwa mazuri. Lakini mazingira hayatuvuti sisi. Kwa hiyo nachojaribu kusema ni kwamba tutengeneze tu mazingira kama nchi yetu najua ina support kwa ukubwa sana tasnia zetu hizi. Jaribu kidogo kuangalia upande wa producer, sehemu gani ambapo kuna lega lega, ili na sisi tunachotakiwa kupata tupate kama revenue na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Yes.
Shukran sana bwana Abbah.